Wanajeshi wa Ukraini watumia mabomu ya kutegwa ardhini yaliyopigwa marufuku. Shirika la kutetea haki za binadamu la HRW limetangaza kuwa limegundua ushahidi mpya unaoonyesha kuwa jeshi la Ukraini linatumia mabomu ya kutega ardhini yaliyopigwa marufuku dhidi ya raia. Shirika la Human Rights Watch ni taasisi isiyo ya kiserikali ya kimataifa yenye makao yake mjini New York, Marekani, ambayo inafanya utafiti kuhusu masuala ya haki za binadamu na uwezekano wa kukiukwa haki hizo katika nchi mbalimbali duniani. Human Rights Watch imeitaka serikali ya Ukraine itekeleze ahadi yake iliyoitoa mapema mwezi huu ya kutotumia silaha kama hizo. Shirika hilo la kutetea haki za binadamu limetangaza kuwa liliitaarifa serikali ya Ukraine kuhusu data ilizokusanya kupitia barua iliyoituma Kiev mwezi Mei mwaka huu. Hata hivyo, halikupata majibu yoyote kutoka Ukraine. Vita vingali vinaendelea huko Ukraine, huku nchi za magharibi zikiendelea kuchochea moto vita hivyo kwa kuipatia silaha mbalimbali serikali ya nchi hiyo. Wakati hayo yakigundulika kwingineko, ni kwambie hivi, Lavrov anasema mustakabali wa kundi la Wagner unazihusu nchi zilizosaini makubaliano na kundi hilo. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, amesema kuwa mustakabali wa mikataba iliyotiwa saini kati ya nchi mbalimbali za Afrika na kundi la wanamgambo wa Wagner ni suala linalozihusu serikali zilizofikia makubaliano hayo. Lavrov amesema katika mkutano na waandishi wa habari kwamba kundi la Wagner limefanya kazi huko Jamhuri ya Afrika Kati na katika nchi nyingine kwa misingi ya makubaliano yaliyoandaliwa moja kwa moja na serikali husika. Amesema Wizara ya Ulinzi ya Russia kwa muda mrefu ilikuwa na mamia ya washauri wa kijeshi wanaohudumu huko Jamhuri ya Afrika ya Kati. Jumamosi iliyopita, kundi la wanamgambo wa Wagner ambao walihusika pakubwa vitani huko Ukraine walifanya uasi na kudhibiti mji wa Rostov-on-Don na kuanza kuelekea katika mji mkuu wa Moscow kabla ya kufikiwa makubaliano yaliyohitimisha uasi wao. Uasi huo umeibua tetesi kuhusu hadhi ya kundi la Wagner huko Jamhuri ya Afrika ya Kati na katika maeneo mengine barani Afrika. Wakati huo huo, nchi ya Mali ambako mamlaka zilichukua hatamu za uongozi kupitia mapinduzi yaliyojiri nchini humo mwaka 2020 na 2021, inasema kuwa wanajeshi wa Russia walioko nchini humo si mamluki wa kundi la Wagner, bali ni wataalamu wanaotoa mafunzo kwa wanajeshi wa nchi hiyo kuhusu zana za kijeshi zilizonunuliwa kutoka Russia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, Russia imetoa pendekezo la kubadilishwa muundo wa Baraza la Usalama la UN. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kuwa watu wengi duniani hawataki kuishi kwa mujibu wa sheria za Magharibi, na kuongeza kuwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linapaswa kuwa na wawakilishi kutoka nchi za Asia, Afrika na Amerika Kusini. Shirika la habari la Reuters limemnukuu waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov akitoa wito wa kupanuliwa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ili kutoa uwakilishi zaidi kwa nchi za Asia, Afrika na Amerika Kusini na kuvunja udhibiti wa nchi za Magharibi duniani. Lavrov kwa mara nyingine amekariri taarifa ya serikali ya Russia kuhusu hatua za Marekani dhidi ya Russia na China na kusema Marekani inajaribu kuzizuia Russia na China kufanya kazi kwa uhuru katika ulimwengu wa kambi nyingi. Itakumbukwa kuwa mwakilishi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa hivi majuzi alitoa wito wa kupokonywa Russia wanachama katika Baraza la Usalama la umoja huo katika kivuli cha mvutano mkubwa katika uhusiano wa Washington na Moscow, hasa juu ya Ukraine. Linda Thomas Greenfield, mwakilishi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, alidai kuwa Russia ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama, lakini inafanya uhalifu nchini Ukraine na hali hii haipaswi kuendelea. Marekani inayoishutumu Russia kuwa imefanya uhalifu wa kivita imesahau na inajisahaulisha kuwa imeua maelfu ya watu wasio na hatia katika nchi nyingi duniani, hususan huko Iraq na Afghanistan kwa kisingizio cha kupambana na ugaidi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, imeelezwa kwamba vikwazo ni sawa na silaha ya kivita. Katibu wa kamati ya haki za binadamu ya idara ya mahakama ya Iran amesema kuwa vikwazo ni jinai kubwa dhidi ya binadamu na kwamba Marekani ndiye mtendaji mkuu wa jinai hiyo kutokana na uraibu wake wa kuziwekea vikwazo nchi nyingine bila sababu ya maana. Kazim Gharibabadi amesema hayo na kuongeza kuwa Marekani hivi sasa imeziwekea vikwazo vya upande mmoja nchi karibu 25 duniani. Amesema vikwazo vya kidhuluma na haramu vya Marekani dhidi ya wananchi wa Iran ndiyo jinai kubwa zaidi inayoendelea kufanywa hivi sasa na dola hilo la kiistikbari. Katika miongo ya hivi karibuni, vikwazo vya kiuchumi ndiyo silaha kuu ambayo imekuwa ikitumiwa na madola ya kibeberu ya Magharibi dhidi ya nchi nyingine duniani. Hadi hivi sasa Marekani na nchi za Ulaya Zimeziwekea nchi nyingine vikwazo kwa mamia ya mara, na hizo ni katika jinai kubwa dhidi ya binadamu duniani. Mara nyingi vikwazo hivyo vimekuwa vikiwekwa kwa visingizio kama vya kuzuia usambazaji wa silaha za nyuklia na eti kupigania haki za binadamu. Lakini ukweli ni kwamba daima vikwazo hivyo vina malengo ya kisiasa na shabaha yake kuu ni kuendeleza siasa za kibeberu za madola hayo. Katika siasa za mambo ya nje za Marekani, suala la vikwazo vya kiuchumi ni katika silaha kubwa zinazotumiwa kuzishinikiza nchi na makundi mengine ambayo hayakubali kuburuzwa na dola hilo la kibeberu. Marais wote wanaoingia madarakani nchini Marekani wanaipa umuhimu mkubwa wa silaha hiyo, na ndio maana hata wasomi wengi duniani wamo kwenye orodha vikwazo vya kiuchumi vya dola hilo la kiistikbari. Thomas Woodrow Wilson, rais wa 28 wa Marekani, alisema taifa ambalo limewekewa vikwazo hulazimika kusalimu amri au kuzingirwa kila upande. Anasema itumieni silaha hiyo ya kiuchumi isiyo umwagaji wa damu, lakini angamizi, na hakuna haja ya kutuma jeshi. Hii ni katika hali ambayo athari mbaya ya vikwazo hivyo dhidi ya watu wa kawaida wa nchi husika ni kubwa. Vikwazo vinapotumiwa kama silaha ya kiuchumi vinaweza kuwa na athari mbaya na haribifu kuliko hata vita vya kijeshi. Bo Ramkon, mtaalam na mtafiti Marekani, anasema huko nyuma baadhi ya nchi zilikuwa zinatumia nguvu za kijeshi na pia vikwazo vya kiuchumi kama njia ya kuzishinikiza nchi nyingine. Vikwazo vinaweza kusababisha hasara kubwa kwa nchi bila kuonekana damu ikimwagika hadharani na bila kuchochea hisia na malalamiko ya walimwengu. Hivyo tunaweza kusema kuwa silaha hiyo inapendelewa zaidi na wawekaji wa vikwazo kwa ajili ya kuyashinikiza mataifa mengine. Watafiti wengine wawili wa masuala ya kiuchumi wanaojulikana kwa majina ya Matthias na Florian wamesema kuwa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya nchi mbalimbali duniani vimethibitisha kuwa vimeleta ukosefu wa uadilifu, vimeongeza umaskini na kupunguza kiwango cha uzalishaji wa ndani wa nchi hizo. Kwa mfano, vikwazo vya Marekani vya baina ya miaka 1991 na 2018 vimesababisha karibu asilimia 3.5 ya umaskini katika nchi mbalimbali duniani. Wastani wa uzalishaji wa malighafi katika nchi zilizowekewa vikwazo hivyo nao umepungua kwa zaidi ya asilimia 2. Tangu baada ya ushindi wa mapinduzi ya Kiislamu, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iko chini ya vikwazo vya kila namna vya Marekani, ambayo katika miaka ya hivi karibuni vikwazo hivyo vimeongezeka sana kiasi kwamba biashara za nchi zimeathirika na sehemu ya vyanzo vya mali vya Iran vimetoweka au vimesimamishwa, masuala ambayo yanapelekea kuongezeka umaskini, mfumuko wa bei na mashinikizo kwa wananchi. Miongoni mwa athari mbaya za vikwazo hivyo ni taadhira zake za moja kwa moja kwa usalama wa kiafya wa wananchi wa Iran, na huo ni uvunjaji wa wazi kabisa wa haki za binadamu. Viongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na hata wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamekuwa wakisema mara kwa mara kuwa vikwazo haramu vya Marekani vinaathiri moja kwa moja usalama wa kiafya wa wananchi wa Iran, wakiwemo wale wenye magonjwa yaliyo vigumu kutibika. Vikwazo hivyo vinasababisha watu wenye magonjwa magumu kutibika kupoteza maisha yao kila siku nchini Iran. Hivyo lazima tuseme kuwa vikwazo ni sawa na silaha ya kivita ambayo uharibifu wake unashuhudiwa katika kona na pande mbalimbali. Kwingineko ni kwambie, kufuatia uamuzi wa taasisi ya haki za binadamu ya Uholanzi kusema kwamba kampuni ya nchi hiyo kwa jina la ASML inaruhusiwa kukataa kuajiri wafanyakazi wake kwa misingi ya utaifa na uraia wao. Kampuni hiyo yenye uhusiano mkubwa wa kibiashara na Marekani siku ya Jumatatu ilitangaza kuridhishwa na uamuzi huo uliotolewa kwa maslahi yake. Kampuni hiyo iliyoko katika jiji la Veldhoven, Uholanzi, ni mojawapo ya wazalishaji wakubwa wa vifaa vya kompyuta duniani ambavyo ina wafanyakazi zaidi ya 31,000 kutoka mataifa 120 tofauti. Taasisi ya haki za binadamu ya Uholanzi ilithibitisha wiki hii kwamba kampuni hiyo inaruhusiwa kukataa maombi ya watafutaji ajira kutoka nchi za Iran, Syria, Cuba, Korea Kaskazini ambao wanaweza kupata teknolojia nyeti ya Marekani, hata kama kufanya hivyo kutakuwa kinyume na sheria za Uholanzi. Kufuatia kukataliwa maombi ya kuajiriwa mhandisi wa elektroniki kutoka Syria aliyekuwa katika hatua za mwisho za kuajiriwa na kampuni hiyo, taasisi moja inayopinga ubaguzi yenye makao yake katika jiji la Rotterdam, Uholanzi, iliwasilisha malalamiko dhidi ya taratibu za kutolewa ajira za kampuni hiyo, ikisisitiza kuwa sheria za Uholanzi haziruhusu ubaguzi kwa msingi wa utaifa. Lakini taasisi ya haki za binadamu ya Uholanzi imepinga hoja hiyo na kuandika katika uamuzi wake kwamba sheria zinazotolewa na viongozi wa Marekani wakati mwingine huwa na taathira nje ya mipaka ya nchi hiyo. Hata kama sheria hizo hazikubuniwa na wabunge wa Uholanzi, lakini kwa hakika zinailazimu shirika hilo kuzitekeleza. Katika kujibu malalamiko ya taasisi ya kupinga ubaguzi, ASML imedai kuwa kuajiri watu kutoka nchi zilizotajwa ni ukiukwaji wa sheria za Marekani, jambo ambalo linaweza kusababisha hatari ya Marekani kuiwekea vikwazo kampuni hiyo na kusimamisha shughuli zake huko Marekani. Kwingineko ni kwamba John Kerry, waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani katika utawala wa Barack Obama na ambaye ni mwakilishi maalum wa Washington katika masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, amezungumzia kile amekitaja kuwa uvamizi wa kijeshi wa Russia huko Ukraine katika mahojiano na television ya Ufaransa. Alipoambiwa na mwandishi wa habari wa Ufaransa kuwa kile kilichofanyika huko Iraq pia ulikuwa uvamizi wa kijeshi, aliruka na kusema hapana, haukuwa uvamizi wa kijeshi kwa sababu hakuna mashtaka moja kwa moja yaliyoelekezwa dhidi ya rais wa wakati huo wa Marekani George Bush. Akijibu swali la mwandishi wa kanali ya LCI kuhusu iwapo vita vya Iraq vilikuwa jinai ya kivita, John Kerry amedai, hatuwezi kusema ilikuwa jinai, bila shaka kulikuwa na makosa yaliyofanyika katika vita hivyo na mimi nilizungumza na kuyalalamikia. Kulingana na uchunguzi wa maoni uliofanywa, uvamizi wa Bush na Blair na kukaliwa kwa mabavu Iraq kusababisha vifo vya zaidi ya raia milioni 1 wa nchi hiyo ya Kiarabu, vikosi vya Marekani vilifanya jinai kubwa za kivita, ikiwa ni pamoja na kuteswa askari waliotekwa katika jela ya kuogofya ya Abu Ghraib karibu na mji mkuu Baghdad. Maafisa wa Marekani walitesa na kuwadhalilisha wafungwa wa Iraq kinyume na mkataba wa Geneva. Uvamizi huo ulikabiliwa na mapambano ya Wairaq, lakini mbinu za kukabiliana na uasi za Marekani zikiwemo za kuvamia na kuwatesa wakazi wa vijijini zilisababisha mauaji ya raia wengi wasio na silaha. Ulimwengu ulipinga vita hivyo vya Bush na Blair, lakini kwa masikitiko makubwa haukufanya lolote kukabiliana navyo. Hakuna serikali yoyote iliyoziwekea vikwazo serikali za Marekani na Uingereza. Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC haikutoa waranti wowote kukamatwa viongozi hao wa Marekani na Uingereza kutokana na jinai za kutisha zilizotekelezwa dhidi ya watu wa Iraq wasio na hatia. Lakini hivi sasa nchi za Magharibi zimechukua msimamo tofauti kuhusu vita vya Ukraine, ambao ni mfano mwingine wa wazi wa siasa za ubaguzi na unduma kuwili unaofanywa na nchi hizo kuhusu masuala ya kimataifa. Unduma kuwili huo umedhihirika wazi zaidi katika matamshi ya karibuni ya John Kerry. Uvamizi wa kijeshi uliofanywa na Marekani na Uingereza dhidi ya Iraq ni uvamizi uliofanyika nje ya sheria za kimataifa, na idadi ya watu waliouawa pamoja na jinai zilizofanyika katika vita hivyo ni kubwa na za kinyama zaidi kuliko zile zilizofanywa na utawala wa Saddam. Mwaka 2003 serikali ya Marekani ikiongozwa na George Bush Jr. ilitoa shutuma mbili dhidi ya Iraq. Moja ni kuwepo nchini humo silaha za kemikali za maangamizi ya umati, na ya pili ni serikali ya Baghdad kuwa na uhusiano na magaidi wa Al-Qaeda, tuhuma mbili ambazo hazijathibitishwa hadi leo. Kuhusu madai ya uwepo wa silaha za maangamizi ya umati nchini Iraq, wananchi wa Marekani na Uingereza walikuwa na shaka kubwa kuhusu madai hayo, kadiri kwamba walifanya maandamano ya kupinga vita dhidi ya nchi hiyo. Upinzani huo ulionekana wazi hata katika filamu na maandishi ya baadhi ya vyombo vya habari vya nchi mbili hizo za Magharibi. Upinzani huo uliongezeka hasa baada ya maafisa wa wakala wa kimataifa wa nishati ya nyuklia kufanya uchunguzi wao wa kina nchini Iraq na kutangaza rasmi kwamba hawakuweza kupata silaha zozote za maangamizi ya umati katika ardhi ya nchi hiyo kama ilivyokuwa ikidaiwa na Marekani na Uingereza. Bila shaka ikumbukwe kwamba wakati wa vita vya kulazimishwa vya Iraq dhidi ya Iran, Saddam aliwahi kutumia silaha za kemikali mara nyingi dhidi ya watu wa Iraq na raia wa Iran, lakini hakukubaliwa na hatua yoyote kutoka nchi za Magharibi kwa sababu zenyewe ndizo zilikuwa chanzo kikuu cha silaha hizo. La muhimu ni kuwa katika kipindi cha uvamizi wa kijeshi dhidi ya Iraq, Marekani ilikuwa inatafuta kisingizio kizuri cha kuishambulia nchi hiyo, na hakukuwepo na kisingizio kingine kizuri zaidi ya kuhadaa ulimwengu kuwa ilikuwa inamiliki silaha za maangamizi ya umati na pia kuwa ilikuwa na uhusiano na magaidi wa Al-Qaeda. Kuna uhusiano mkubwa kati ya mafuta na shambulio la Marekani dhidi ya Iraq kutokana na mafuta kuwa suala la kimkakati kwa Marekani kwa ajili ya kudumisha nafasi yake kama nguvu kubwa duniani. Ingawa Jenerali Tom Franks, kamanda wa operesheni ya uvamizi dhidi ya Iraq, alidai kuwa uvamizi huo ulifanyika kwa ajili ya kuwarejeshea wa Iraq mapato ya viwanda na visima vya mafuta, lakini mara tu baada ya Marekani kung'oa madaraka ya utawala wa Saddam, iliyapa makampuni yake kandarasi za kusimamia shughuli za uendeshaji wa usalama wa visima na viwanda vya nchi hiyo. Makampuni ya kihalifu kama Blackwater ambalo baadaye lilitekeleza mauaji ya kutisha raia wa Iraq katika uwanja wa An-Nisor. Jarida la National Geographic lilitangaza mwaka 2013, miaka 10 baada ya kuanza vita, kwamba kutokana na uvamizi wa Marekani, wa Iraq milioni 1.1 walikimbia makazi yao na kwenda kuishi kambini, lakini shirika la Msalaba Mwekundu lilikadiria idadi ya wakimbizi hao kuwa milioni 2.3. Mnamo 2015 idadi hiyo ilifikia watu milioni 4.400. Hayo yakiwa ni matokeo ya operesheni iliyodaiwa kuwa ni ya kuwakomboa watu wa Iraq. Hata miaka mitatu ya kwanza uvamizi wa Marekani, zaidi ya nusu ya madaktari wa Iraq walikimbia nchi. Kufikia 2007 utapiamlo wa watoto ulifikia asilimia 28. Ripoti rasmi zilionyesha kuwa zaidi ya asilimia 60 ya watoto wa Iraq Walikuwa wanakabiliwa na matatizo ya kiakili na kisaikolojia. Kwa mujibu wa uchunguzi uliofanywa na taasisi na mashirika ya kimataifa ya utafiti, hasara ya kiuchumi iliyosababishwa na uvamizi huo ikiwa ni pamoja na uharibifu wa miundombinu ya viwanda, kilimo na afya, magonjwa yaliyosababishwa na maji yasiyofaa kwa matumizi, matumizi ya silaha zilizopigwa marufuku hasa kutoka mkoa wa Basra na uhalifu mwingine wa aina hiyo inafikia dola bilioni 25. Uharibifu mwingine usiosahaulika wa serikali ya Marekani dhidi ya taifa la Iraq ni uundaji wa kundi la kigaidi la Daesh katika ardhi ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa Donald Trump, serikali ya Marekani ndio ilikuwa muundaji mkuu wa kundi hilo la kigaidi na imekuwa ikitoa mafunzo kwa wanachama wake kwa muda mrefu. Kwa upande mwingine, hali ya ukosefu wa usalama ambayo ni matokeo ya uvamizi wa kijeshi wa Marekani nchini Iraq iliandaa mazingira mazuri ya kuimarisha shughuli za kundi hilo la kigaidi. Uharibifu uliosababishwa na mashambulizi ya Daesh dhidi ya miundombinu ya Iraq na magendo ya mafuta na wizi wa dhahabu wa nchi hiyo uliofanywa na kundi hilo inakadiriwa kuwa zaidi ya dola bilioni 300. Katika uwanja wa kilimo pekee, Daesh iliharibu kabisa asilimia 40 ya kilimo cha Iraq. Kwa mujibu wa takwimu hizi, ni wazi kabisa kwamba Marekani ilifanya jinai za kivita dhidi ya binadamu katika uvamizi wake wa kijeshi nchini Iraq. Na inashangaza kuona mtu kama John Kerry ambaye mwenyewe amesomea sheria akificha ukweli huu usio na chembe ya shaka. Nikwambie hivi, hatujamaliza.